Hapa pembeni yangu kama mnavyomwona, huyu ni brother ambaye yeye atajitambulisha majina yake na atasema ni nani baada ya kukutana naye. Brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Habari za jioni.
Na nzuri tu.
Kwanza naomba ujitambulishe majina yako brother.
Naitwa Dennis Alois.
Yes, brother Dennis, shwari.
Shwari.
Mbona kama umepoa vile, huna bashasha, mambo vipi?
Hamna fly imezidi.
Asante, hebu tuambie leo hapa wewe unachoelewa kuna nini zaidi?
Leo hii tumewaandalia watu uzinduzi wa saluni ya kisasa ambao walikuwa wakisubiri kwa muda mrefu. Hatimaye leo imefikia tamati na tunaenda kuifungua rasmi. Hivyo tunataka watu wote washuhudie, ili mradi kila mmoja ajionee vitu vya kisasa ambavyo vimeletwa Manyoni, kuleta competition juu ya watu wote ambao wanatoka nje ya mji na bado walioko ndani ya mji ambao wanahitaji kuelimika kupitia usafi wa ngozi zao, bila shaka na wale hata wadada ambao wanahitaji kusafisha miguu yao vizuri zaidi. Huduma zote tunazo ziko humu ndani.
Asante, naona umegusia baadhi ya huduma, lakini brother, naomba uinue sura kidogo, alafu angalie kamera kule ili kila mmoja aweze kukuona kwa uzuri. Sasa brother, niendelee kukuuliza maswali. Ni shughuli gani ama huduma gani zinazotolewa? Umegusia kusafisha miguu na nini, hebu maliza zile huduma zingine zinazopatikana huko.
Bana, humu huduma ni nyingi aisee, mpaka zingine nataka kuanza kuzisahau, lakini ngoja nianze kutangaza moja baada ya nyingine. Humo tunanyoa, kuna sehemu ya kawaida ya watu wa kawaida na kuna sehemu ya VIP ambayo hiyo ipo special kwa watu ambao kidogo kipato chao kinaweza kikakidhi mahitaji na kufanya vitu vingine. Pili, tuna huduma za massage, tunafanya facial scrub, kuna scrub ya kawaida pia vile vile tunaosha miguu kwa wasichana na wavulana. Vile vile kuna huduma ya kukata kucha, unaweza kaa kwako huwezi kukata kucha, unajisahau muda wote. Kuna wadada special kwa ajili ya kukufanya wewe ukawa comfortable ukakata kucha na ukarelax.
Bwana, wewe uliyekaa nyumbani lakini pia ambaye umehudhuria hafla ya leo, mambo ni mazuri, mambo ni moto, mambo ni bambam. Huko ndani bado hatujaingia, lakini muda si mrefu tutakwenda kuingia ndani na tujue lipi kinaendelea zaidi. Kwa upande akina kaka, nimezungumza na brother na yeye. Wewe ni nani? Unafanya kazi gani?
Mimi mfanyakazi kama wafanyakazi wengine tu.
Kazi yako ni ipi? Tunajua kila mtu anakuwa na sehemu yake. Wewe kazi yako ni ipi brother?
Sasa wewe unajua mimi nanyoa. Kuna kitu kingine ndani huko?
Asante sana bana, nilikuwa niko na brother Dennis, yeye kazi yake ni kutengeneza nywele zikae vizuri, lakini hasa kwa kutumia mashine na maanisha kunyoa. Nimesema leo katika uzinduzi wa Smart Barber Shop inayopatikana hapa mjini kati, barabara mtaa Mangoma, unaweza kuona kuna jambo linaendelea, ni uzinduzi, lakini hapa ni kwenye green carpet ambapo tunapata mahojiano na baadhi ya watu ambao wapo katika eneo hili. Kwa kuanza kabisa, kwa mara nyingine tena nakuja na first lady. Kuna mwanadada hapa, nadhani itapendeza kama tukaanza kwa kumsabai. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Okay, Diana, habari za jioni.
Salama. Hapa.
Unajisikiaje?
Poa.
Yes, Diana, tuko eneo hili. Unajua tukio linaloendelea kwa wakati huu hapa ni nini?
Tupo na uzinduzi wa saluni yetu mpya Barber Shop Smart.
Oh, very good. Anasema yuko Barber Shop Smart ama Smart Barber Shop. Ni kizungu tu ambacho unaweza ukatamka kwa kuanza kumaliza au lolote. Anasema vice versa is true. Sasa dadangu, na wewe ni mtumishi katika ofisi hii ama umekuja kama watembezi wengine?
Yeah, ni mtumishi.
Asante. Unaweza kutuelezea ni kazi gani zinafanyika katika saluni yenu?
Tupo na facial, tunafanya pedicure, manicure, scrubbing, massage na mengineyo.
Yeah. Hapa kidogo ndugu zangu akina Maushi wanapata pedicure, manicure. Sasa what is this dada? Unajua unatuambia kizungu sana. Sasa unaweza kutuelezea what is pedicure, manicure? Ni kazi gani ambazo zinafanyika kwa Kiswahili kidogo ili na ndugu zangu Wasukuma waelewe. Karibu.
Tuanze na pedicure. Pedicure ni kuosha na kusafisha miguu. Then manicure ni mikono, kufanya usafi wa mikono, kukata kucha, kutoa uchafu.
Very good. Jamani, ni maelezo mazuri ambapo mtumishi anaelezea. Lakini wewe ni kazi gani ambayo huwa unaipenda sana kati ya kazi zote ulizozitaja za huko ndani?
Napenda zote, nazifanya zote, nimezifanya zote na naendelea kuzifanya zote.
Unawaambia nini watu wa Manyoni ambao wanasikia tu juu ya uzinduzi wa hii saluni?
Karibuni, karibuni, karibuni sana Smart Barber Shop. Tuna huduma nzuri, tunawakaribisha, tunawapenda.
Very good. Jambo nililolisikia ni moja, karibu na tunawapenda. Miss, I'm among of them ambao wanapendwa. Asante kwa kunipenda dada yangu. Lakini wakati napita pita, bahati ikawa yangu, nikakutana na mtu mmoja, nadhani wana Manyoni watakuwa wanamjua kwa heshima kubwa. Sitaki ni mimi nimseme majina yake, nitamuuliza alafu yeye ataniambia. Dada, habari za jioni?
Salama.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Madam, tangu nimekufahamu huwa always unatabasamu. Nini siri ya mafanikio yako?
Mambo yangu ni safi.
Hongera sana dada, naona umefika katika eneo hili na ni mida ya jioni kabisa. Unazungumziaje hizi jitihada za huyu bwana kaka ambaye amefanya tukio la uzinduzi wa saloni hii?
Well, Juma amekuwa mteja wetu kwa siku nyingi na tumeanza naye kuanzia hapa mpaka hapa alipo. Kwa kweli tunajivunia sana kuwa na mteja kama huyu. Ni kijana mdogo lakini anafanya mambo makubwa na ana akili kubwa. Kwa hiyo ni katika wateja ambao kwa kweli najivunia nao sana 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 sana.
Asante, hata mimi pia ni mteja wako. Unanizungumziaje na mimi?
Gwamaka tulianza na wewe kwanza ulikuwa mwembamba. Mpaka sasa hivi Gwamaka umekuwa bonge. Ni katika watu pia ambao mikopo ambao hainisumbui. Nalipa kwa wakati.
Asante sana madam, lakini najua, hebu waeleze kwanza we ni nani, ungewaeleza ni nani, maana wanasikia tu mara nini. Naomba utuambie we ni nani, unatoka wapi? Karibu.
Majina yangu mazuri naitwa Holo. Holo Gereja, ni meneja wa CRDB tawi la Manyoni, benki kubwa, benki mama.
Wow, yani leo nimesimama na manager. Ni wachache tunaosimama na manager wa benki, alafu ukamuuliza maswali akakusikiliza, anatii kile unachomweleza. Miss, mimi naweza nikawa mkubwa zaidi ya manager kwa wakati huo. Manager, hongera sana.
Asante.
Na ni wanawake wachache sana ambao ni mameneja. Niko sahihi?
Sahihi kabisa. Ila wakati ni wetu sasa, na hata anaongoza nchi ni mama pia.
Asante. Sasa kwa jitihada hizi, inawezekana kuna mwingine na yeye anawaza kufanya hili jambo. Ninyi mnavyoona mjasiriamali anajitoa anafanya jambo fulani, mnamshika mkono vipi ninyi kama CRDB Bank?
Nichukue fursa hii kuwakaribisha watu wote waliohudhuria hapa. Milango iko wazi. CRDB tunapokea, tuna mkopo kuanzia hadi wa milioni 1 mpaka bilioni. Kwa hiyo na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwatoa wafanyabiashara kutoka kwenye hatua A kwenda hatua B. Kwa hiyo tunakaribisha sana sana. Riba zetu ziko chini mno. Yaani sisi tuko hapa kwa ajili ya wananchi.
Ndani Kweba Television na Baba D yuko ndani ya mjengo Maushi, lakini wanaitwa wazee wa Akoro Studio. Pembeni yangu nimepata mtu mwingine mtanashati sana. Kwanza brother, mambo vipi?
Poa.
Brother, umependeza sana.
Asante.
Nimekuona katika viwanja hivi nikaona si vema bila kuzungumza na wewe. Leo kuna tukio ambalo kihistoria binafsi sijawahi kuliona ama sijawahi kukutana nalo, uzinduzi mkubwa wa namna hii. Ni nini kimekuvutia sana wewe mpaka ukahudhuria hafla hii?
Nashukuru mimi ni mmoja wa wageni waalikwa na mimi ni mdau wa vitu kama hivi.
Asante. Unazungumzaje? Kwa sababu nimekuangalia brother, jinsi ulivyonyonyoa nini, mambo ya nywele yalivyokaa, inaonekana wewe kabisa ni mdau wa mambo ya saluni. Unaizungumziaje hii saluni kwa kifupi sasa?
Ni saluni ya kisasa, watu wanakaribishwa watu wote kwa huduma zote. Maharusi, sherehe, watu wanashiriki kwenye sherehe, huduma zote zinapatikana hapa.
Unawaahidi nini sasa hawa wamiliki wa hii saluni? Ni kwamba je, ndo wamepata mteja mpya ama umekuja tu kutalii brother?
Mimi ni special order.
Asante, hebu taja majina yako ili na wengine pia wafahamu wewe ni nani.
Mimi ni Chami Zero, management ya Mkwajuni Booking Office, Manyoni stendi ya mabasi.
Asante sana. Ni maagent watanashati, yeye anaoga kila siku, hajazoea uchafu, wale wachafu watasubiri sana. Brother, be blessed, kila la heri. Niko na mama hapa. Ukiona mchanganyiko wa watu niliokutana nao ni ishara tosha kwamba huyu mmiliki wa hii saloni ana mahusiano mazuri na watu, na hilo ushahidi utaona namna mahudhurio yalivyo bora. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari za jioni.
Safi.
Unajisikiaje?
Najisikia raha.
Mama, nimekuona ukijumuika katika eneo hili. Vipi, umeona jitihada za huyu mwekezaji? Unamzungumziaje wewe kama wewe?
Kwanza namshukuru Mungu sana kufika mahali hapa. Mwenye hafla hii najua ni family ya Kweba.
Families ya Kweba ni vijana wangu wa karibu sana. Mimi ni mteja wao sana. Duka langu liko hapo jirani. Kwenye PA yenu mmenisikia wanatangaza Kweba karibu na duka la Mama B Triple D, duka la vitu vidogo vidogo na vinywaji ambavyo nachukua kwa Kweba. Kwa hiyo mimi Kweba Families ni watoto wangu wapenzi sana na wananipenda sana. Pia napenda kuwapongeza kwa hafla hii kutukusanya majirani na watu wote. Asante sana MC.
Asante. Basi mama, hebu sema wewe unaitwa nani watu waje kujua.
Mimi kwa jina maarufu naitwa Grace Magani, lakini nilikuwa na supermarket, mini supermarket B Triple D mini supermarket. Kama mnasikia mini B Triple D, popote pale mkisikia B Triple D, tukiwa hapa Manyoni, mwanzilishi ni mimi. Asante.
Asante sana mama, uwe na jioni njema.
Cha kwanza kabisa mimi niweze kusema ulimwengu unapokwenda sasa hivi, kwa sasa hivi sasa kuna smart TV, kuna smartphone, kuna smart shoes, kuna smart car, kuna kila kitu ni smart. Sasa kama Mr. Kweba ametuletea smart saloon, ametusaidia hata sisi wazee zaidi ya miaka 55 tuonekane tuko smart. Kwa nampongeza sana.
Asante sana brother, umetuletea maneno fulani hivi amazing, yani ukalitafuta lile smart ukaligawanya pande zote. Mzee wangu alikuwa anawaza angekuletea live band kutoka pale bondeni, mzee wa live band white kutoka kitaa kile, anatamani angekuwa amekuletea live band ungeenjoy zaidi, kwa sababu smart umeitaja sana. Sasa unawaambia nini wana Manyoni juu ya hii smart?
Ya, mimi kwa kipekee nawaambia wana Manyoni wajitahidi sana na niwaombe wakaribie kufika Smart Saloon ili waweze kuonekana wako smart, hata kama ni wazee, vijana, watoto, wanawake, wanaume, ili waweze kuonekana smart. Karibuni Smart Saloon. Asante sana.
Twende Wasukuma, twende vigelegele, Wasukuma, Sheila, twende Wasukuma, twende Wasukuma. Hongera sana, hongera sana. Basi mpenzi mtazamaji wa Burudani Cable Television, Baba D Online TV, Mahushi Online TV, tuko na Coral Studio, tuko na brother Miraji Saidi pamoja na Ayub Saidi nyuma ya kamera. Jioni ya leo imekuwa ni jioni ya baraka, jioni iliyo nzuri sana. Wengi wanaweza wakashangaa, mbona huyu amefika na shikashika simu hivi, ndio kwamba kanunua leo au ni nini? Hapana, ni bando ambalo amewezesha kutoka CRDB Bank hapa hapa wametoa ofa.
Brother, ninaomba ujitambulishe majina yako na kila mmoja ajue wewe ni nani.
Habari za jioni. Mimi naitwa Mika Ramadhani, mwandishi wa habari East Africa Radio na East Africa TV mkoa wa Singida.
Asante. Tuna mwandishi wa habari mkubwa sana ni East Africa. Mimi mwenyewe sijuagi hivi vizunguzungu. Nishazoea muda wote tunasema tuna Jambo Online TV, lakini pia tuna Maushi Online TV pamoja na Baba D Online TV. Kwa hapa nyumbani kwetu mimi nasema tuna Burudani Cable Television ama kwa ticha mtandao wao wanasema. Sasa brother, leo umefika hapa, unazungumziaje tukio la leo kama ulivyopata mwaliko?
Hii tukio ya leo kwa Manyoni haijawahi kutokea, hatujawahi kulishuhudia katika wilaya yetu ya Manyoni. Ni issue ambayo iko tofauti kabisa. Kila mtu hapa alikopo pale unafikiri alikuwa anajionea. Ni kitu cha ajabu kija kutokea. Alafu mchana nilikuja, nilikuwa napita hapa, niliingia ndani huko nikacheki vitu vya huko. Yaani nilijisikia kama vile sipo Manyoni.
Asante. Sio kwamba haupo Manyoni tu, lakini saluni ya aina hii ndani ya mkoa wa Singida na kanda ya kati kwa ujumla hatujaipata. Tutakapoipata tutawaambia, lakini inaitwa Smart Barber Shop, yenyewe iko hapa hapa Manyoni, wote tutajionea. Sasa kwa haraka kabisa, kwa heshima, yeye DJ atakuwa anamnyanyua manager wa Vodacom asogee hapa ili awasalimie. Asante sana brother, mambo vipi?
Salama salama.
Brother, karibu, naomba ujitambulishe majina yako kwa haraka haraka kwa kifupi, lakini ukiwa unaangalia zaidi kule, leo uko live hapa Burudani Cable Television, lakini pia uko na Jambo TV, lakini uko na Mahushi Online TV pamoja na Baba D Online TV. Hebu wasalimie wana Manyoni na uzungumze kifupi juu ya tukio la muda huu.
Habari za jioni ndugu wana Manyoni. Kwa majina naitwa Robert Mshomi. Kiukweli ndugu yetu Kweba, mfanyabiashara wa Manyoni amejitahidi sana kufungua hii saluni. Mimi ni mdau kama walivyokuwa wadau wengine. Natokea ofisi ya Vodacom kama meneja wa Manyoni. Kiukweli nimefurahishwa sana kuona ndugu yangu anapambana kuweka huduma kama hii kwenye wilaya kama hii. Kiukweli ni upambanaji. Kwa hiyo sisi kama wadau lazima tumuunge mkono ndugu yetu. Nimebahatika kuingia humu ndani, ukiingia utashangaa kiukweli. Hongera sana.
Asante, nadhani sasa una neno gani la kuambia wana Manyoni, alafu uende ukaketi brother.
Ndugu wana Manyoni, mimi nichukue fursa hii kuwahimiza tuitumie hii saluni, tujitokeze kwa wingi.
Asante sana. Ukimwangalia brother ni mtu ambaye anaonekana hana furaha machoni, lakini ndani ya moyo ana amani ya kupitiliza. Brother, mambo vipi?
Namshukuru Mungu.
Hongera sana kwa sababu umeanza na kusema namshukuru Mungu.
Asante sana.
Sasa brother, wewe ndo kila kitu. Naomba sasa, naomba wageni waliko wote tuketi sasa. Asante. Itifaki, excuse me Mr. Mwenyekiti. Asante. Sasa brother, wewe ndiye mwenyewe. Naomba nikukaribishe upate muda wa kuambia nini umefanya leo na unawaambia nini wana Manyoni na Watanzania kwa ujumla, maana saluni yako ni barber shop ya kisasa kabisa, na wote ambao watakuwa wakisafiri kutoka mikoa ya Mwanza kwenda Dodoma lazima wasimame hapa na watengeneze nywele zao kwenye saluni nzuri kabisa. Karibu brother.
Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza mimi napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya njema. Sisi sote tumejumuika katika jambo hili, na napenda niwashukuru wageni wote ambao mmeniunga mkono. Sikutegemea kwa kweli kama ningeweza kupata umati huu, lakini niseme neno moja tu, Mungu awabariki. Saluni yetu inaitwa Baba Shop ambayo tunaizindua leo, na mgeni wetu ambaye kwa kweli nilimfikishia ujumbe jana, lakini baada ya kumwambia hakusita. Mwenyekiti, naomba nikushukuru sana na umeitikia. Napenda pia nimshukuru manager wa CRDB Asante sana dadangu, manager wa Vodacom, kaka, asante sana, na wageni wote kwa ujumla ambao mmeniunga mkono. Naomba niwakaribishe. Baada ya uzinduzi huu, nadhani wageni wote mtapata fursa ya kuingia ndani ya saluni yetu kuona nini ambacho kipo katika saluni yetu, huduma ambazo zinapatikana. Mtawakuta wahudumu humo ndani, watawaelezea, na baada ya hapo tutapata chakula. Chakula kipo cha kutosha, wote tutakula. Kuna wageni ambao tumewapa kadi, lakini ambao wengine hatujawapa kadi, lakini wote tunawatambua kama wageni. Hatutakula kwa kadi, isipokuwa tutakula wote kwa pamoja chakula cha jioni. Jambo lingine kwa wageni wote ambao ni wenyeji wa Manyoni na wale ambao si wenyeji wa Manyoni, naomba niwakaribishe katika saluni yetu, mtuunge mkono tuweze kujumuika pamoja. Asanteni sana.
Makofi mengi sana. Brother, kama nitakuwa nimekosea jina unisamehe, lakini huyu ndiye rais mwenyewe wa hii ofisi. Kwa kama kuna rais kuna CEO, namaanisha mtendaji mkuu mwingine anaitwa Migo, yupo hapa. Lakini pia tuna manager, hizo ni ngazi za uongozi katika ofisi hii. Manager anaitwa Dennis, lakini nipo na mimi kihelehele aka mzee wa kujipendekeza mjini. Wote tunaendelea na kazi ili mradi ule ushibe kitu kijae tumboni. Brother, hongera sana kwa kazi, Mungu akubariki. Wakati huu sasa naomba uende ukaketi kwa heshima, utakuja hapa, utakuwa unasimama. Ana uendelee kusimama. Mgeni rasmi anapokuja hapa utasimama hapa hapa na bodyguard wake anakuja hapa. Sasa.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya, na kama walivyotangulia kusema wenzangu, ndugu yetu mkurugenzi wa saluni hii Bwana Juma Kweba, Mheshimiwa meneja wa CRDB, meneja wa Vodacom, lakini ndugu walikwa wenzangu tuliopo hapa, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, nimesimama kuzungumza machache miongoni katika mengi ambaye yamekwishazungumzwa na wenzangu waliotangulia kusema. Binafsi mimi kama Jumanne nikushukuru sana Mheshimiwa Kweba kwa kunipa fursa hii kwa ajili ya kuniona kwamba naweza kuja kuwa miongoni katika halaiki hii kufungua kazi yako ambayo ni kubwa. Nikushukuru sana kwa jambo hilo, lakini nikutie moyo, kazi hii ambayo umeianza kutukuzia mji wetu ni jambo kubwa. Watu wote ambao tuko hapa na wale watakaoona kwenye vyombo mbalimbali, ni jambo ambalo Bwana Juma amelifanya, lazima tumuunge mkono. Kwanza sio kwa ajili ya faida ya kwake ya kupata fedha. Tutambue kwamba mji wetu wa Manyoni unakuwa kwa kasi sana. Sasa yeye ameuongezea thamani. Mji huu unaenda kuwa na thamani kubwa unapokuwa na vitu kama hivi vya kisasa. Na sisi viongozi ambao tunaisimamia serikali na serikali kwa ujumla, kilio chetu kikubwa tunaendelea kueleza serikali, tunahitaji kupata mji kamili, tunataka kupata kata ziongezeke, lakini mwisho wa siku tunaye mamlaka ya mji mdogo ambayo yameanzishwa kisheria mwaka 1994 na yameanza kufanya kazi mwaka 2012, 14. Hivyo maana yake kwa nini tulichelewa muda wote kupata mji kamili ni kwa sababu vitu kama hivi vya kisasa vilikuwa vinakosekana. Pigieni sana makofi huyu kijana kwa jambo kubwa analofanya. Jambo hili ambalo analifanya Juma na wale wanayejenga manyumba makubwa na mazuri, gesti na maloji na mahoteli makubwa, hiyo ndio jambo ambalo ni zuri katika mji wetu wa Manyoni. Tunaukuza mji, tunahitaji kuona watu wanayejitoa. Kujitoa kwa huyu bwana aliyoanza kujitoa kujenga vitu vikubwa kama hivi. Wapo ambayo wanaweza wakasema kwa nini amefanya hivi, lakini ametusaidia sisi, amekusaidia wewe, amepanua mji wetu, na sisi ambayo tuko nyuma yake na ambao uko mbele yake, tunaomba tuendelee kuthubutu.
Jambo ambalo umelifanya la kusubutu mkubwa, na wale ambao bado wanahisi kwamba hawajafikia kusubutu wajaribu kufanya na wala wasiogope. Maendeleo ndugu zangu yanakuja kwa kusubutu, kwa kufanya pasina kuogopa. Ukitaka maendeleo makubwa ni lazima usubutu na uwekeze. Kama ni mkulima kalime, kama ni mfanyabiashara kafanye biashara kwa dhati, na Mungu wa mbinguni atakusaidia sana. Ndugu zangu, nisiwachukulieni muda mrefu. Asanteni na Mungu awabariki sana. Shukuru sana.
Anakwenda kuzindua rasmi. Amekwisha fika. Sogea sasa, naomba asogee yule dada aliyeandaliwa kwa ajili ya huo mkasi. Huyo hapo. Sasa wanainuka mameneja wote wanashika utepe kwa pembeni, manager wa CRDB, manager wa Vodacom, lakini na viongozi wa chama wilaya. 1, 2, 3, makofi na vigelegele. Twende. Wanafungua sasa waingie ndani. Asante, asante studio. Wakati huu sasa anasema vinywaji vile vilivyokuwepo vya Kweba ukiona vimeisha, wale wanaotumia huduma mbalimbali kama Robert Kimaro na ndugu yangu pale, mtaenda pale kwenye ile frame, kuna vinywaji vinauzwa, tuna bia, yani bia ya kutosha.
Hapa ndugu mwenyekiti, baada ya kupata huduma zetu unaweza ukaja ukalipa hapa. Vile vile hata kama hauna keshi mfukoni, tuna huduma zote za mitandao inayotupo na watu. Unaweza ukaswap kwa kadi, unaweza ukalipa namba, vile vile hata kwa M-Pesa kama utakuwa hauna keshi.
Kuna Serengeti Light, Serengeti Lager, Serengeti nini nini, ile Castle Light na nini na vikali vyote.
Pili, nakwenda kuonyesha hapa sehemu yetu ya kwanza ya kunyoa public, ambapo bei zetu elekezi tulizozitoa hapa ni za kawaida, hata Mtanzania wa kimo cha chini anaweza kunyoa.
Huko ndani tayari wanaendelea na mambo yao ya maelekezo kwamba hapa ni wapi na pale ni wapi. Studio, shusha mziki sasa. Shusha mziki.
Pia vile vile najua una familia mwenyekiti, kuna na kindege chetu kwa ajili ya watoto wadogo ambacho mtoto kama anapiga kelele, tulishazoea watoto wetu ukiwanyoa huwa wanapiga kelele. Sasa tumeamua kuwaletea kitu cha kisasa zaidi kwamba na haka kandege ketu unaweza ukawasha mtoto wakati ananyolewa ili asiweze kupiga kelele kama hivi, akawa anaanza kustuka mwenyewe kwamba kuna nini. Tumemwekea vitu vyote, kaka kadude kana MP3, unaweza kumwekea music akawa anadanganyika na hivyo wakati huo unaendelea. Ndio. Kwa hiyo hii ni sehemu yetu ya kwanza, tunaenda sehemu ya pili ambako ni huku ndani.
Karibuni, tuna huduma, kuna scrub tofauti hapa. Then tuna huduma ya pedicure, tunaosha miguu. Kuna stima.
Shukrani.
Karibuni.
Asante sana.
Kuna sehemu nyingine mwenyekiti unaweza ukapita tena.
Na vitu ambavyo viko huku ni tofauti na public. Huku unapata vitu special. Na pia huku unakuwepo wewe mteja na kinyozi wako. Ukishamaliza huduma yake, atamuita mdada, kama kuna huduma nyingine unayohitaji atakuja kumalizia. Kwenye maeneo ya VIP. Karibuni, huku pia kuna huduma nyingine.
Vijana wavivu hapo, wale wa CCM wakubwa hawahitaji vurugu, wanahitaji ustaarabu zaidi. Unaweza ukakaa peke yako ukakaa na mgeni
Nitakuwa
maelekezo yale ambayo hawahitaji.
kama nikukupatia au kukupatia.
Yani yale maelekezo ambayo ni nyeti, hawatakiwi watu wengine. Sisi tunakuwa tumevaa earphone zetu.
Hii sehemu ndio itakuwa na watu wengi sana hii sehemu.
Hii ndio maana tumeiweka huku
Hii sehemu itakuwa na inaonekana itakuwa na watu wengi sana.
sana, kwa sababu utulivu wa kutosha.
Ndio.
Hapa utapata huduma ya massage. Ukiwa umechoka kazini, kukaa kwenye kiti muda mrefu, tutakuja tutakuonyesha viungo vyako, utakaa smart. Hii ni sehemu ya massage. Huku ni sehemu ya chooni, utaka kufanya massage, unaingia chooni unakoga, ukitoka unatoka smart.
Kutoka kama umetoka nyumbani.
Ehe.
Asante sana. Shukrani sana. Asante.
Mtazamaji wa Baba D Online TV, leo baada ya uzinduzi sasa tunahitimisha, na mimi nikasema mimi ni nani hata nikose hata kuketi katika kiti hiki baada ya kusimama kwa muda mrefu tangia tulipoanza uzinduzi wetu hadi sasa. Nawakaribisha online Baba D Television. Leo tulikuwa tuna uzinduzi wa ile barber shop inaitwa Smart Barber Shop. Wakati tunamaliza nikasema mimi ni nani? Kwa nini sipate hata fursa ya kuagana na mtoto mzuri? Ukitaka kumuona njoo Smart Barber Shop. Karibu uage bibi.
Karibuni, karibuni sana Barber Shop yetu ni mpya. Karibuni sana Smart Barber Shop, nawapenda.